Hii kesi ishakuwa ngumu, hii kesi ishakuwa nzito kweli kweli, kwa sababu hadi sasa hivi bana, ukiachana na zawadi zote ambazo anapeleka, inaonekana kabisa moja kwa moja kuna issue inaendelea. Issue ni deep bana. Mzee mzima Diamond Platnumz baada ya kuonyesha upendo wa dhati kwa bidada Wema Sepetu kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea kwa Wema kuweza kujifungua mtoto wake wa kwanza, mzee mzima Diamond Platnumz amepeleka zawadi nyingi sana, lakini stori zinazoanza sasa hivi ni kwamba anataka abebe nyota ya Wema Sepetu pamoja na yule mtoto, kishaona kile ni kifaa. Mambo ni ya moto kweli kweli. Sasa ni kipi ambacho kimejiri? Nikwambie karibu sana, kama ni mara yako kwanza kufika hapa ama kutazama chaneli yetu, basi hujachelewa kabisa, kwa sababu ni uwanja wa kuweza kupata matukio mengi zaidi kuhusiana na mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So cha kufanya ni nini? Kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili mradi wa kwanza kuweza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. So bana Diamond naenda kusema kwamba wema wake sijui unaenda kumponza sijui vipi, anampelekea zawadi Wema, lakini pia huo wema wake unaenda kumponza. Wanakuambia huo ubinadamu wake anajifanya kujali sana, kuthamini sana, unaenda kumpeleka kwenye njia ambayo itakuwa ni mbaya zaidi kwenye maisha yake, kwa sababu tayari watu wameshaanza kutengeneza scenario mpya hapa kwamba kwa nini Diamond aoneshe ukaribu mkubwa kiasi hiki kwa Wema Sepetu walikuwa waongeleshani kwa muda kadhaa, inakuwaje sasa hivi kuna ukaribu mzito sana? Yani Diamond amehusishwa kuwa karibu zaidi na Wema kuliko vile watu ambavyo walitegemea. Sasa story wanakuambia za ndani kabisa, yani zile za kuchimba kabisa bana, story ni nyingi kweli kweli, lakini miongoni mwa story ambayo imetajwa ni kuhusu kubeba nyota ya Wema Sepetu pamoja na nyota ya mtoto. Sasa ngoja tuanzie hapo hapo. Atabebaje nyota ya Wema Sepetu kwa namna hii kwa sasa hivi, aliyekuwa ameishi naye kwa muda kadhaa huko nyuma na hakuweza kubeba nyota, ama huo utaalamu wa kuwa nao tayari? Hivi katikati hapa muda si mrefu sana alihusishwa Diamond Platnumz kuweza kubeba nyota ya mzee mzima Jay Melody. Wanakuambia Jay once again, mapenzi tu, si ndio? Sasa inaonekana kabisa moja kwa moja bana Diamond aliweza kubeba nyota ya Jay Melody baada ya kuweza kufanya naye goma, na pia aliweza kumshika kichwani wakati wako wanarekodi studio. Hizo ni scenario ambazo zimetengenezwa, so mimi nakuunganishia doti hapa and then utakuja kuniambia sasa kwa hiki ambacho kipo na kinachotengenezwa sasa hivi, je, ni uhalisia na wewe unaungana nacho ama wewe unakipinga kwa asilimia ngapi? Utaniandikia kupitia comment section hapo. Ngoja nimalize kuelezea kwa sababu hapa ndio uwanja zaidi wa kuweza kufafanulia vitu ambavyo vinaendelea. Sasa story ambazo zipo sasa hivi ni kwamba imekuwaje Diamond Platnumz ameongeza ukaribu mkubwa zaidi kwa dada Wema Sepetu, na hii ni mara baada ya Wema kuweza kujifungua. Na kwa nini ameamua kupeleka zawadi nyingi sana? Maanake sasa hivi bana Diamond akijisikia tu milioni kadhaa zimetumwa, account number imetumwa, ujisikia sijui ni nini, nguo za watoto, huyo yupo. Yani amekuwa kama yeye ndiyo baba wa yule mtoto. Imagine kuna nini kinaendelea hapa. Na wakati huo Whozu yupo naye anasikiliza na anaangalia kile kitu ambacho kinaendelea, huku mzee mzima Diamond Platnumz akiendelea kutoa zawadi. Sasa story ambayo iko ni kwamba kwa nini Diamond ameamua kuingia kwenye hili sakata. Wengi wamemhusisha kuweza kuchukua ile nyota ambayo naye dada Wema Sepetu, kwa maana kabla ya hapo Wema alikuwa na nyota ya kawaida sana, lakini sasa hivi amepata mtoto, kwa maana nyota yake imekuwa ni kubwa zaidi kuliko vile ambavyo mwanzo ilikuwa, na this time around anataka abebe nyota ya mtoto pamoja na nyota ya Wema Sepetu, na ndio maana watu wengi zaidi wanaanza kumwandama, watu wengi zaidi wanamshambulia Diamond Platnumz, huku watu wakitoa ushauri moja kwa moja kwa bidada Wema Sepetu apunguze kuposti mtoto wake na pia apunguze kuposti zile video ambayo before alikuwa na ujauzito, kwa maana ndio anaonesha reality na kuthibitisha kwamba watu wote wanaosema kwamba hiyo mimba sio ya kweli, anawathibitishia ni mimba ya kweli, ndio anathibitisha, lakini baadaye madhara makubwa zaidi yatakuja kutokea. Miongoni mwa watu ambao waliweza kutoa kauli kali na kumwelekeza Wema Sepetu kuhusiana na ujauzito, basi wa kwanza kabisa alikuwa ni baba yake na Diamond Platnumz, Mzee Abduli. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini Mzee Abduli amempa onyo Wema Sepetu asimuoneshe oneshe ovyo mtoto wake wala kumpiga picha hata kuruhusu watu kumshikashika ovyo, hali ya kuwa Diamond ndo anaonekana yupo karibu zaidi na kitu kinachoendelea? Unaanza kupata doti eh?
Hapo unaanza kunielewa kidogo. Mzee Abduli alifanyiwa mahojiano na Kerima Story na aliweza kuzungumza na kusema kwamba Wema amepata bahati sana ya kuweza kupata mtoto kwenye umri huu kwa sababu alishakata tamaa. Lakini wakati amepata mtoto tupo tuliofurahi, lakini pia wapo waliochukia kuhusiana na hili jambo, lakini wanajifanya nao pia wameweza kufurahi. Wema apunguze sana kuweza kumweka mtoto wake katika mazingira ambayo kila mtu atamuona, na pia hayo mazingira yatapelekea kila mtu kuweza kujua kile kinachoendelea kuhusiana na mtoto wake. Huyu alizungumza Mzee Abduli, baba yake na Diamond Platnumz. Alafu muda huo tunamwona Diamond yuko karibu zaidi na Wema Sepetu kuliko ilivyokuwa inatarajiwa. Ndio unanipongeza. Sasa ndo hadi uongeze hadi na ukaribu. Unajua kuna kupongeza alafu kuna kuongeza ule ukaribu, yani mtu unataka mshikane kiasi kwamba hadi unasema vipi, hii sio kawaida. Unajua kitu ambacho kinakuja kushangaza na watu wanakuja kuamini kwamba Diamond kule anataka achukue nyota ya Wema pamoja na nyota ya huyu dogo ambaye ni mtoto wake na Wema, ni kuhusiana na ile sakata ambalo linaonyesha kabisa sisi tulishaachana, inakuwaje tunarudiana kwa kasi? Maanake hapo sasa inavyotengenezwa ni kama vile wanataka kurudiana. Kama kuachana kawaida unampongeza tu, unatuma zawadi zako basi. Lakini hapa katikati wiki zima hii Diamond ameweka concentration kubwa zaidi kwa Wema Sepetu, kupeleka zawadi kwa Wema Sepetu, kila kitu anafanya kwa Wema Sepetu. Muda huo Whozu anawachora tu, anawazoom. Sasa ndio maana watu wakaanza kutengeneza doti na kusema kwamba kitu ambacho kinaendelea sasa hivi Wema Sepetu pamoja na Diamond kuna jambo linaendelea. Na kitu ambacho kinaanza kuthibitisha zaidi kwamba hili jambo ni la kweli ni baada ya Diamond Platnumz kutokuweka wazi zile zawadi ambazo anazipeleka moja kwa moja. Lakini tunajua kwenye kila kitu ambacho anakifanya unaamini kwamba huonekani, kumbe waoni tayari washapiga picha. So za ndani kabisa bana, picha zipo, picha mjongeo kabisa na picha ambazo ni za kawaida tu zinazomuonesha mzee mzima Wema akipokea zawadi kutoka kwa Diamond Platnumz moja kwa moja. Sasa mimi namalizia hapo na mimi nimeweza kukutolea ufafanuzi ulipo, kwa maana Mzee Abduli aliwahi kuzungumza na kumwambia Wema kwamba asiposti sana kuhusu mtoto wake, lakini muda huo huo akasema kwamba wapo wanaofurahi kupata mtoto na wapo ambao wanajifanya kufurahi ili mradi aweze kupoteza tena ile furaha yake aliyoweza kuipata, so awe makini zaidi na binadamu. Na muda huo tunamuona mzee mzima Diamond Platnumz yupo karibu zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Shaka inakuja pale ambapo Diamond ametengeneza ukaribu mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Wameshaachana, kwa nini asipeleke tu zawadi alafu baada ya hapo apite hivi? Mbona anaendeleza stori za hapa na pale? Hebu niandike kupitia comment section hapo, wewe upande wako vipi, unaonaje hii issue ambayo inaendelea? Vipi Diamond Platnumz ni kweli anatafuta kitu fulani kwa Wema Sepetu, yuko kwa maslahi fulani kwa Wema Sepetu, ama ni vile upendo tu ameamua kurudisha ili mradi kuweza kumfariji? Na hizi zinazotengenezwa ni scenario na maneno ya watu tu, wanashindwa kuelewa mikakati ambayo Diamond Platnumz anayo. Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba ni upendo tu. Sasa sijajua upande wako wewe utazungumzaje, lakini nakuomba sana subscribe YouTube channel yetu and then tuende kwenye comment section hapo niambie kwa upande wako wewe unaonaje, Diamond kuna kitu anakitafuta ama ni vile upendo anaamua kuonesha? Sina la ziada kwa sasa. Hii ni Bongo Recap, see you next time. Ciao.